Mzani katabira kwa uzuri sana kwake tena kwa Mohamed Hakimu anajaribu kuhamisha upande ya twende safari na muziki Data Joseph Data na mpira anajaribu kusogeza kwanza mna tena kwa Badiogo Diallo. Diallo anakwenda mpira Badiogo Mama tena kwa kukamata tena Mohamed Mustafa napoteza nafasi ya wazi hapa. Jamusi aliachia kigongo kile Badiogo Diallo, mlinda mlango Mohamed Mustafa ulikuwa ni wa moto ule mpira, lakini akaja kuwahi kabla Mario Taban hajaupata mpira. Wanapaswa kuwa makini sana Al Hilal Omdurman. Tofauti na hapo wanaweza wakawachania watu majamvi. Watu wakalala bila kula. Wajaribu kutabariza bila kwa uzuri sana kwa mafasi ni kwa sasa Al Hilal inaingizwa cross na matatizo na mpira umeshikwa, lakini mwamuzi anasema hapana, sijaona. Mwamuzi anasema hapana, sijaona. Nyechezeni boli ile. Wanazunguka na mpira tena kwa Al Hilal Omdurman, inaingizwa cross moja ndefu. Mohamed Abdulrahman anacheza mlinda mlango. Majaki Mawiti amechelewa ile. Mohamed Abdurrahman Yusuf Yagubu Altaibi ile amechelewa Mohamed Abdurrahmani. Dakika ni 16 zimekwisha ondoka. Dakika takriban 16. Mabibi na mabwana tayari zimekwisha ondoka. Anabia chezeni mpira utabariza mpira kwa uzuri sana kwa Yasir Awadi. Yasir anakwenda mpira, Yasir anakwenda mpira, Yasir anakwenda mpira, Yasir Awadi. Anakata bado vivyo tena kwake Mohamed Rawa, anakwenda Rawa, anakwenda mpira Mohamed Rawa. Mohamed Rawa! Goal kick. Hey! Aliachia kigongo kile Mohamed Rawa. Mbona kama wanaanza kuwa mdebwedo hivi Jamusi. Sia Thumani anasema kumbe Yanga anasema tudai bwana ni watu walitaka kukuharibia timu. Daiwa anasemaga bana. Nehemia Buriba anasema haya bwana sawa, naye nimekuona pia, anaambia chezeni mpira. Dakika ni 17 zimekwisha ondoka mpaka sasa. Ngoma ni Harmonize 1-1. Lakini pia vile vile niwakumbushe tu kwamba majira ya saa 2 kamili za usiku itapigwa fainali ya CECAFA Kagame Cup kati ya Kogalo Gor Mahia ambao watakuwa wanacheza dhidi ya Rayon Sports. Unaitwa Roger Kagera anasema mpira umeanza kasi sana, mpira mzuri wa kutosha. Dakika ni 18 hizo zimekwisha ondoka, wanaambiwa kandanda iweze kuendelea. Anakwenda kupiga ule mpira Mohamed Hakim, ile ule mpira juu juu kabisa kwa Mohamed Hakim, anapata kwa Kotosi ule mpira korosha katika tare Osman Diouf. Mali bado na mambara kwa Kotosa Precious Petius bado umiliki mpira kwa upande wa Al Hilal. Ukata mpira kwa uzuri sana kwa mashariki mwa uwanja kwa Kotosi mpira ule. Anasema kwa uzuri kweli kweli. Anaendelea kuweka wenzake sawa. Anaambia jueni hapa Harifu Wesonga katika dimba. Laurent Ramzani anaweka mpira kwa uzuri sana kwa Harifu Wesonga. Aregeza cross juu juu kabisa kwa tena. Anakimbia mahali tena kwa anaambiwa umecheza madhambi Badi Ogu. Badi Ogu Diallo anaambiwa umecheza madhambi na unafaika ni Al Hilal Omdurman. Hizi ni timu zote zinatokea Sudani, lakini Sudani tofauti. Jamusu wanatokea Sudani Kusini, alafu Al Hilal wanatokea ni Sudani yenyewe. Abdurazik Omar Abdulrauf Taha mari wako nao Al Hilal. Osman Diouf anagira cheza na Diouf, anazunguka mpira kwa uzuri sana kwa Osman Diouf na mpira ule. Diouf anajaribu kutabariza mpira kwa uzuri sana kwa mashariki mwa uwanja usha tena mali. Wa Osman Diouf katikati dimba Abdurazik Omar Abdulrauf Taha jaribu kucheza mlinda mlango wake Mohamed Mustafa. Anautabariza mpira kwa uzuri sana kwake Ahmed Abdullah. Haya, Altaibi Abaka sasa anakwenda mpira Altaibi anakwenda mpira Altaibi Abaka anausogeza mpira kwa uzuri sana kwake tena kwa haya Ahmed Salem kwake tena kwa Yasir Awadi. Arusha mpira nyuma kabisa kwa Yasir Awadi, anajaribu kucheza na mlinda mlango wake Mohamed Mustafa anatambariza kwa Osman Diouf. Uwanja wa Amahoro unaendelea kupendeza kwa sababu saa 2 hapa kutakuwa na songo mbingo la Kwio. Baadaye majira saa 2 kutakuwa na songo mbingo hapa la Kwio. Kutakuwa na mechi ya fainali hapa baadaye. Rayon Sports timu ya wananchi watakuwa wanacheza dhidi ya Gor Mahia. Nimeona Gor Mahia wamewaomba mashabiki wa APR kwenda kuwasapoti. Ajere kuondoka na bila tena kwa nafasi sasa Precious Petius.
Anautabariza mpira kwa uzuri sana kwake Mohamed Rawa. Haya, mari imefika tena kwa Mohamed Abdurrahman Yusuf, anapoteza mpira ule.